Kuelekea Russia Africa Partnership Forum RAPF, Lavrov azitembelea baadhi ya nchi za Afrika. Wakati operesheni ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine ikiendelea, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Bwana Sergei Lavrov yupo kwenye ziara ya kuzitembelea nchi nne za Afrika ikiwemo Misri, Congo Brazzaville, Uganda na Ethiopia, ambako ndiko kutakapofanyika mkutano wa Urusi na viongozi wa nchi za Afrika hapo mwezi Oktoba hadi Disemba 2022 katika mji wa Addis Ababa. Huu utakuwa ni mkutano wa pili kati ya Urusi na viongozi wa nchi za Afrika baada ya mkutano wa kwanza uliofanyika mjini Sochi huko Urusi Oktoba 23 na 24 mwaka 2019, ambako takriban viongozi 43 wa nchi za Afrika walijumuika. Wakati mkutano ujao kati ya Urusi na viongozi wa nchi za Afrika ukitarajiwa kufanyika huko Ethiopia, kwa upande wa China yenyewe ilifanya mkutano wake wa 8 wa Forum on China Africa Cooperation huko Senegal mnamo mwezi Novemba 29 hadi 30 mwaka 2021, uliojumuisha viongozi 53 wa nchi za Afrika. Urusi ina historia kongwe ya ushirikiano na nchi za Afrika tangu enzi za Soviet Union, hususan katika nyakati za kuondoa ukoloni na kusaidia harakati za nchi kadhaa za Afrika kupata uhuru. Katika kulitia uzito jambo hilo, Bwana Lavrov alipata kusema,
We provided assistance to the national liberation movements and then to be restoration of independent states and the rise of the economies.
akimaanisha kwamba Urusi ilisaidia harakati za ukombozi katika nchi za Afrika kuziweka huru pamoja na kuinua uchumi wa nchi hizo. Kwa kifupi, Urusi na China hivi sasa zimekuwa na mvuto mkubwa katika nchi za Afrika, Asia na hata kwenye nchi za Amerika Kusini kutokana na sera zao za mashirikiano mema pasi na kuingilia mambo ya ndani ya nchi wanazoshirikiana nazo, tofauti na utamaduni wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani ambazo hupenda mno kuingilia masuala ya ndani ya kila nchi na kusababisha mitafaruku mingi kwenye nchi mbalimbali duniani. Ingawa zenyewe zikiamini kwamba kufanya hivyo ni sehemu ya msingi kwao katika kuhakikisha kwamba kila nchi duniani inafuata mifumo yao ya kidemokrasia ya kimagharibi, haki za binadamu zikiwemo za mashoga, uchaguzi huru kwa mtazamo wao na kuendelea. Kinyume chake, nchi hizo zimejikuta zikitengeneza ufa mkubwa kati ya nchi hizo na zile nchi zinazonyanyaswa na kukandamizwa, unaotumiwa vyema na nchi za Urusi na China. China na Urusi zimejikita katika miradi kadhaa ndani ya nchi za Afrika, ikiwemo miradi ya miundombinu, migodi, ushirikiano wa ulinzi na usalama, biashara na kuendelea. Kinachozitofautisha nchi hizi mbili dhidi ya nchi za Magharibi ndani ya Afrika ni kule kuwa na ushirikiano ulio na nafuu na maslahi mapana kwa nchi husika, pasi na kutofautiana migogoro ya ndani. Mfano, kupitia miradi ya ujenzi wa miundombinu kutoka makampuni ya China, nchi kadhaa za Afrika zimefanikisha miradi ya bandari, barabara, biashara pamoja na viwanda. Urusi nayo imeshaingia makubaliano na nchi nyingi za Afrika katika miradi ya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia, ulinzi na usalama, migodi, biashara na kuendelea. Kwa mfano, mgodi mkubwa wa almasi huko nchini Angola unamilikiwa kwa ubia, ambapo kampuni ya madini ya Angola iitwayo Endiama ikiwa na umiliki wa asilimia 32.8, kampuni la Urusi liitwalo Alrosa asilimia 32.8, kampuni la Brazil Odebrecht asilimia 16.4 na Finance YBV Group asilimia 16.8. Hii ikiwa ni tofauti na migodi kama North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi iliyokuwa ikimilikiwa kwa asilimia 100 na Barrick, huku mgodi wa Tulawaka ukimilikiwa na Barrick asilimia 70 na Northern Mining Explorations asilimia 30. Urusi pia inaendesha miradi ya ubia huko Zimbabwe na hata nchini Afrika Kusini na kuendelea. Wakati China ikitembea ndani ya win-win situation, huku Urusi nayo ikija na cooperation to cooperation, ni wazi kwamba nchi za Magharibi zina kazi kubwa sana ya kulinda na kuzuia maeneo yao ya kiushawishi kuanzia Afrika, Asia na hata Amerika Kusini yasiponyoke. Hata hivyo, kutokana na utamaduni wa kibabe wa nchi hizo unaoegemea kwenye vitisho, vikwazo na hata kuingilia kijeshi kwenye nchi zisizotaka kufuata matakwa yao. Ni wazi kwamba kwa sasa upepo tayari umeshageuka na kuanza kuvuma kuelekea kwingine. Cha kufanywa na nchi za Magharibi ili ziendelee kuyakumbatia machimbo yao ya kudumu ni ama zibadilike na kuondokana na ubabe usio na tija, au zikubali kupoteza kwa China na Urusi, huku pia zikipoteza hizo nchi za kuzifanyia ubabe. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.